Kufanya nini? Kuna watu wengi wanaingia kwenye ndoa bila kuelewa wanaingia kufanya nini. Wanafikiri wanakwenda kujifurahisha, nikajifurahishe ninavyotaka mimi. Na anakwenda nakuta vile anavyotaka yeye havipo kwa namna anavyotaka yeye. Ndio anasema kama ndio hivyo, afadhali tu niachane, niondoke kwenye hii ndoa. Ulikuwa hujajua nini maana ya ndoa. Sasa tufanye nini ili ndoa zetu ziendelee vizuri? Cha kwanza, lazima tuwe muwe, nazungumza na ninyi, lazima muwe na upendo wa kweli baina yenu. Sasa hapa nikizungumza upendo, siongelee upendo ule wa mahaba, upendo ule wa msisimko. Maana kuna namna fulani ambayo mtu anasisimka nayo. Wakati mwingine ni msisimko tu kwa sababu anafikiri hiki na kile, lakini sio kwamba ana upendo wa kweli. Mimi naongelea upendo wa agape. Yaani umeamua kwa dhati kumpenda huyu ambaye unaoana naye, hata kama ungeliona kuna kitu kidogo kimepungua, ana pengo badala ya mwanya, lakini wewe ukampenda, umpende hivyo alivyo. Na ukiwa hivyo ni rahisi. Naposema ina maana hivi kwamba hivi ninyi hapa mnaoana ni binadamu. Hata kama ninyi mnaweza kudhani kuwa ni kama Catherine naona sio binadamu wa kawaida, ni malaika ameshuka. Au Catherine anasema Tobias hapana, wako vijana wengine hapa binadamu, lakini Tobias hapana, huyu ni malaika ameshuka. Nataka niwaambie, nikwambie Catherine, Tobias ni binadamu, sio malaika. Nataka nikwambie Tobias, Catherine ni binadamu, sio malaika. Ni binadamu. Utanielewa baada ya muda kidogo kwamba kumbe ni binadamu. Utanielewa kabisa, ni binadamu. Sasa kuanzia hapo unapoelewa ni binadamu, ndio kaza buti la upendo. Hapo ndio ukaze buti la upendo. Yaani sasa hapo ndio uweke upendo wako sawa sawa. Tobias uweke upendo wako Catherine sawa sawa, na Catherine uweke upendo wako kwa Tobias sawa sawa. Hapo unapoelewa kwamba kumbe ni binadamu sio malaika. Tunapozungumzia upendo, najua Biblia ukisoma katika Efeso inazungumzia wajibu wa mwanaume na wajibu wa mwanamke. Katika maandiko, eneo lile la maandiko kuanzia mstari wa 25 imeonekana kama anayetakiwa kupenda ni mwanaume na mwanamke anatakiwa kutii. Lakini aina hii ya upendo unaoongelea mimi ni upendo wa kupendana wote. Wote. Kwamba mke ampende mumewe na mume ampende mkewe. Kwa kawaida ukiwa na upendo, cha kwanza hutamfanyia huyo unayempenda jambo baya. Huwezi kumfanyia jambo baya. Yaani kama unampenda utajisikia vibaya akiumia, utajisikia vibaya kumuumiza, utajisikia vibaya kumtendea vibaya. Lakini kama humpendi, akiumia unasema ehe, imempata. Hapo maana yake humpendi. Na Mungu atusaidie sisi wenye ndoa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa inahitaji kutunzwa. Na ili hiyo ndoa kama unataka na iwe faida kwako, ni lazima wewe uwajibike katika kuitunza, ni pamoja na kuwa na upendo. Ndio maana katika Mithali anasema mtu anayeutunza mtini atakula matunda yake. Yaani ukitunza ndoa yako, maana yake matunda yake yatakuwa faida kwako wewe mwenyewe. Tobias, ukitunza ndoa yako, matunda ya kutunza ndoa yako yatakurudia wewe.
Catherine, ukitunza ndoa yako, matunda ya kuitunza ndoa yako yatakurudia wewe. Yaani yatakuwa faida kwako, yatakufaidia wewe. Usipowajibika kuitunza ndoa yako, maana yake magumu yatakurudia wewe. Yaani usidhani yatakwenda kule kwamba atampata huyo ambaye wewe unasema imempata, na wewe magumu yatakurudia. Na huo sio mpango wa Mungu. Mungu anataka ndoa iwe paradiso ndogo. Itunze ndoa yako ili ndoa ikutunze wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nifafanue. Ni mwako wa moto na miali yake ni miali ya yau. Sehemu ya kwanza sema nitie kama muhuri moyoni mwako. Tobias mesema hivi kwamba jambo la kwanza la kufanya ndoa yako iwe vizuri ni upendo. Sasa moyo wako umpende huyu na huyu awe kama muhuri moyoni mwako wewe. Muhuri maana yake unagonga kwamba mimi hiki kitu ni mali ya fulani. Sasa huyu inakuwa anatakiwa awe kama muhuri moyoni mwako, alafu huyu aseme huu muhuri huu ni mali yangu mimi Tobias. Huu Catherine huu ni mali yangu mimi Tobias. Na kadhalika wewe Catherine umfanye Tobias awe kama muhuri moyoni mwako wewe. Halafu unasema huu muhuri mimi ni mali ya Tobias. Mimi ni mali ya Tobias. Yani muhuri unajua huwa unamtambulisha mwenye mali ni nani. Sawa? Mwenye mali ni nani? Sasa moyoni mwako ugonge muhuri wa Tobias kwako wewe Catherine, na moyoni mwa Tobias ugonge muhuri wa Catherine. Unitie kama muhuri moyoni mwako. Na sie wenye ndoa mwaka 47, mtie mwenzi wako mume wako kama muhuri moyoni mwako, na wewe kama ni mume mtie mkeo kama muhuri moyoni mwako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ukimpenda hutamfanyia jambo baya. Hiyo ndio kawaida kabisa. Lakini pia ukimpenda hutaona kasoro. Ukimpenda hutaona kasoro. Sio kwamba kasoro hazitakuwepo na hazipo. Kasoro zipo, lakini hutajali hiyo kasoro. Ndio maana yake. Yaani kasoro au kilichopungua kidogo hakitakuwa issue. Lakini kama mtu hana upendo, kasoro kidogo ndio anaitilia, yani anaishikia kidedea. Kwa kawaida kama mtu anapenda kitu, wakati watu wanasema hey, huyu mwenzetu hapa kapendea nini? We ndio umependa. Yaani watu wanashangaa umependea nini? We ndio umependa. Na ukikipenda kitu hata kama kiwa na kasoro, wewe unakisifia. Kwa mfano, inawezekana ana mapengo, pengine meno mawili ya mbele haya yametoka. Unajua meno ya mbele yakitoka pengo linaonekana vizuri. Ikiwa huku nyuma huwezi kuona vizuri. Lakini mbele hapa linaonekana vizuri kabisa. Sasa kama umependa mahali penye pengo, anakuta wala sio pengo, mbona ana mwanya? Ana mwanya. Nani? Mke wangu? Aka ana mwanya. Anatafuta kasoro. Hatazami mazuri, anatazama kasoro. Mtu asiye na upendo. Sasa ndio mambo haya tunayo kwenye ndoa. Yaani anakaa mtu na mwenzake saa zote anapekua kasoro au yaliyopungua kwa mwenzake, lakini haangalii mazuri. Sasa wewe, huyo ni binadamu, kasoro inaweza kuwepo, lakini je, umeoana naye ili ujifunze kutafuta kasoro? Hapana. Unatakiwa ufukie hizo kasoro. Sio ufukue kasoro, uzifukie. Yaani wewe uwe mtengenezaji. Haleluya. Nataka nikwambie Tobias, kama nilivyosema, huyu ni binadamu, Catherine ni binadamu. Anaweza kuwa na kitu kidogo fulani au hali fulani ambayo imepungua. Usitazame hiyo, endelea kutazama uzuri wake. Catherine, Inawezekana Tobias kawa kuna kitu kimepungua. Unaweza ukaniambia nani? Sio Tobias. Wanaweza kuwa wamepungukiwa wengine, sio huyu. Na mimi ninatamani iwe hivyo kwamba asiweko, yani asiwe na chochote kilichopungua. Natamani iwe hivyo. Ila nachelea kusema huyu ni binadamu, kinaweza kikawepo. Sasa kikiwepo, usikitazame hicho. Tazama uzuri. Yaani hicho wewe ndio ukifunike wewe. Upendo ukitawala huwa unafunika hata mapungufu. Unayafunika. Lakini pia upendo ukitawala ni kwamba mtu anajitoa kwa mwenzake, kufanya kitu kwa mwenzake, anawajibika kwa mwenzake. Kama kuna upendo, mtu anajitoa kwa mwenzake, lakini kama hakuna upendo, mtu hajitoi. Yaani hata kama hajali mwenzake anahitaji nini, ana hajali wala hawajibiki. Na mambo hayo yapo kwenye ndoa zetu. Tumeshindwa kuwajibika na kujitoa kwa ajili ya wenzi wetu, badala yake ndio tunatafuta namna ya kuwaumiza, na matokeo yake ndoa hizo zimekuwa vijehanamu vidogo. Weka ukaze upendo, upendo wa kutosha, na ukiwa na upendo wa kutosha tayari unajitoa kwa ajili ya mwenzi wako. Lakini pia ukimpenda mwenzi wako utaishi naye kwa amani, hata kama hamna kitu cha maana au vitu vikubwa. Yaani ukipenda hata kama hamna vitu vile vikubwa, wakati mnaona watu fulani wanaishi kwenye fahari fulani, ninyi mnaopendana wala hamna shida. Ndio maana katika Mithali 15:17 anasema mboga za majani mahali wanapopendana ni bora kuliko vilivyonona na mapigano. Maana yake nini? Maana yake kama hakuna upendo, hata kama kukuwa na vinono vinakuwa vichungu. Lakini kukiwa kuna upendo, hata kama hivyo vinono havipo, inakuwa ni raha. Pale kanisani pale nilipo kuna mshirika mmoja ambaye mume wake hakuwa ameokoka, ila mke wake alikuwa mshirika pale kanisani. Wakati anaendelea pale kanisani, mume wake ambaye alikuwa ameajiriwa akawa amefukuzwa. Amefukuzwa kazi, sijui kulitokea nini sielewi. Mke wake akaja kunishirikisha maombi kwamba naomba mchungaji nisaidie kuomba kwa mume wangu amefukuzwa, na katika hali hii naona mambo yameshakuwa magumu, mazingira yetu ya kila siku naona hajakaa vizuri, mlo wetu kidogo haujakaa vizuri na vitu kama hivi. Tukaingia kwenye maombi, tukamwomba Mungu. Baada ya muda yule baba akapata kazi mahali pengine, na akapata kazi nzuri kuliko hata ile ya kwanza. Sasa yule baba alipopata ile kazi, mambo yakaanza kuwa ovyo ovyo kwa habari ya wajibu wa ndoa yake. Mara akawa analala nje, kwa maana kwamba sasa mke wake tena hamwangalii, hawajibiki. Kwa hiyo mambo yalipoendelea hivyo, yule mama kazi afukuzwe kazi. Kwani mnachokitazama hapo ni nini? Aha, ndio mimi sasa ndio ninaelewa kwamba aha, kumbe kama watu wanapendana na wanaelewana ni vizuri zaidi hata kama hawana kipato kuliko wakiwa na vinono huku wanafanyiana hiana. Kwa hiyo mama hakuona tena, sio kwamba alikuwa anamwacha amhudumii, yaani mahitaji anampa, mahitaji anampa, lakini sasa halali nyumbani. Halali nyumbani. Yaani ile hali ya kukaa vizuri na mke wake, kuongea, yani ile ule ukaribu kawa haupo. Kwamba anamuuliza kwamba kwani huli? Kwani wewe huli? Kwa hiyo ina maana alikuja kwa ajili ya kula. Alikuja kwa ajili ya kula. Anamuuliza kwani huli? Hakuja kwa ajili ya kula, huyo amekufuata wewe. Hey, hakuja kwa ajili, kwani kwao haviko?
Vipo. Lakini amekuja kwenye ndoa. Ndoa manake ni ushirika wa watu wawili, uhusiano wa watu wawili, upendo wa watu wawili. Sasa huyu hapo mwanzoni alionekana alimtia kama muhuri, lakini sasa amemuondoa, amefuta ule muhuri kwa tabia zake. Sasa isiwe hivyo. Mkiwa una upendo, mambo yanakuwa mswano. Na wachoshe. Ngoja nimalizie kidogo. Jambo jingine ambalo ni muhimu unapoendelea kwenye ndoa, ondoa ubinafsi, jifunze kupokea matakwa ya mwenzi wako. Ondoa ubinafsi, jifunze kupokea matakwa ya mwenzi wako. Moja ya tatizo kubwa ambalo linatokea katika ndoa au chanzo cha matatizo katika ndoa ni ubinafsi. Yaani mtu anaingia kwenye ndoa, anaingia na utashi wake na anayoyataka yeye, na anamtaka upande wa pili utekeleze matakwa alionayo yeye. Ni matatizo makubwa. Kumbuka, unapooana, unapooa au unapoolewa, kuoana ni kuzifanya nafsi mbili zikae pamoja, ziwe pamoja. Kila nafsi ina utashi, ina namna inavyojisikia, na unapozileta kuwa pamoja, ni lazima hizi nafsi, kila nafsi ijifunze kuipokea nafsi nyingine. Kama inaingia kwenye ndoa huku inataka upande wa pili utekeleze tu utashi wake, itakuwa ngumu. Ndio kuna shida. Unapoolewa au unapooa, maana yake ujifunze pia kuachilia baadhi ya matakwa yako na upokee matakwa ya mwenzako. Umpokee mwenzako ili ujue namna ya kuendelea kuishi naye. Na kama unataka tu yeye atekeleze matakwa yako, maana yake na yeye atataka wewe utekeleze matakwa yako, maana yake ndio mnagongana. Hamwezi kwenda pamoja. Jifunze kupokea matakwa ya mwingine, maana yake uondoe ubinafsi. Usitake tu kufanyiwa wewe, ila ujifunze kumfanyia mwenzako. Haleluya. Ujifunze. Lakini pia jifunze kuishi sheria ya dhahabu. Jifunze kuishi sheria ya dhahabu. Ukisoma katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 12, mstari huu unaitwa sheria ya dhahabu. Unasema hivi: yoyote mnayotaka watu wawatendee ninyi, basi ninyi yatendeeni hayo hayo, muwatendee hao watu. Hii sheria ya dhahabu ni maisha ya Ukristo, lakini unapoleta kwenye ndoa ndio ina apply, yani inashika vizuri kwamba Tobias, wewe unajisikiaje kama Catherine, yani ungelipenda Catherine akufanyie nini halafu wewe ujisikie vizuri? Kwa vyote vile kuna namna ambavyo wewe unajisikia kama Catherine angelifanyia 1 2 3, yani mimi ningejisikia roho kwatu. Sawa. Sasa Biblia inasema hivi, hayo ndio uyafanye wewe kwa Catherine. Hiyo ndio sheria ya dhahabu. Yaani wewe sasa ndio umfanyie nani? Catherine. Catherine, hivi ungelipenda Tobias akufanyie nini ambayo wewe ungejisikia vizuri roho kwatu kama angelikufanyia hayo? Sasa Biblia inasema aha, hayo ambayo wewe ungelipenda Tobias akufanyie wewe, ndio hayo wewe umfanyie Tobias. Hiyo inaitwa sheria ya dhahabu. Jifunze kuishi sheria ya dhahabu. Yaani ujifunze kufanya mambo ambayo wewe ungelitamani ufanyiwe, sasa wewe ndio ufanye kwa mwenzako. Sikiliza, kama tutaishi hivyo, maana yake hatutatendeana mabaya. Kwa sababu kabla hujafanya utajiuliza, kwani mimi ningelifanyiwa hivi ningejisikiaje? Na ukijiuliza hivyo kwamba ningejisikia vibaya, maana yake hutamfanyia mwenzako. Tayari umeshaponya, umeshatengeneza. Ndio hapo tena umeshafanya paradiso ndogo hiyo. Halo? Ehe. Nataka ndoa lakini nataka kuwajibika. Lazima tukubali kuwajibika pia. Nimalizie. Lakini pia Uwe mtu wa msamaha. Uwe mtu wa msamaha na pia uwe mtu wa kuomba msamaha. Uwe mtu wa kusamehe na kuomba msamaha. Kuna tofauti. Kuomba msamaha ni pale unapokosa wewe. Wewe umekosa, muombe mwenzako msamaha. Kuwa mtu wa msamaha manake pale ambapo mwenzako amekukosea wewe, sasa uwe tayari kusamehe. Yaani kuna mtu anasema kwa ulilonitendea hata kama umeniambia samahani, hata sikubali, sikuelewi kabisa. Sikuelewi. Sijui. Hata au watu wana notebook za kuandika matatizo ya mwenzake, matatizo ya mumewe au matatizo ya mkewe. Anaandika tarehe fulani alinifanyia moja, tarehe fulani. Ndugu yangu, utakaa na hiyo notebook na hiyo orodha mpaka lini? Halafu iweje? Kwanza itakutia pressure bure. Achana na hayo, jifunze kusamehe. Na Yesu anasema kama mimi nilivyowasamehe ninyi, na nyinyi wasameheni wengine. Maana yake kama Yesu alivyokusamehe wewe, msamehe mmeo au msamehe mkeo. Jifunze kumsamehe. Makosa yanaweza kufanywa na yeyote, mume au mke. Jifunze kumsamehe mwenzi wako. Haleluya. Mwisho niseme hivi, tumia vizuri kinywa chako ili kutengeneza yaliyoharibika. Tumia vizuri kinywa chako ili kutengeneza yaliyoharibika. Moja ya matatizo yanayotokea kwenye ndoa ni vinywa vyetu, midomo yetu. Tunajibu jeuri, tunajibu vibaya. Kitu kidogo tu, mtu anavyotoa maneno ya mdomoni yanaharibu kabisa badala ya kutengeneza. Mahali fulani ilitokea, yani tukio kabisa ilitokea kabisa. Baba karudi nyumbani, amekuta sahani imevunjika. Anamuuliza mkewe, sahani ikavunja nani? Mkewe anamjibu, vinavunjika vitu vikubwa, unauliza sahani. Mumewe anamwambia, umenijibuje? Anasema, ulitaka nikujibuje? Yaani hapo, yaani ukitazama hayo unaona mwelekeo wako unakwenda wapi? Yaani mbaya. Sikiliza niwaambieni. Na hasa ninyi akina mama. Ninyi akina mama, akina wanawake wengi, au nisiseme wote, niseme walio wengi wamejifunza au wanadhani kwamba wanaume ni watu wagumu. Wanatazama hivyo. Nataka niwaambie, hakuna watu rahisi kama wanaume. Hujawapatia tu.